Yako?
Mzuri sana kabisa.
Uko salama eh? Eh, nimekuita hapa, kuna mambo haendi mzuri.
Mhm.
Mambo yangu inaharibika na nazidi kuharibiwa jina. Sawa.
Ehe.
Sasa mimi nataka unichafishie rada hii mtaa. Sawa.
Sawa.
Jana nimekuwa airport kusafirisha mzigo wangu.
Mhm.
Si unajua biashara zenye mimi hufanya.
Ehe.
Ehe. Sasa mimi kurudi huko ofisi yangu nikapata faili zangu zote zishachomwa. Sawa.
Mhm.
Barabara zangu zishachomwa, alafu na wafanyikazi wangu wote wameuliwa.
Na waliotekeleza hiyo kuchoma vitu zako umewajua?
Sijawajua, lakini nimeweka kapicha ka CCTV, nimeweka CCTV pale ili kuona kenye inaendelea kwa ofisi yangu.
Mhm. Mhm. Na hao wafanyikazi wako umejua kwenye wameenda ama bado pia hujajua?
Aha. Sijajua bado mahali wameenda, lakini niko na picha zao.
Mhm. Sasa we fanya hivi, enda kwa hiyo CCTV uangalie.
Aha.
Wewe ukipata tu nionyeshe picha, mi nitafanya kazi yangu.
Sawa, acha niangalie, niangalie kwa CCTV, niangalie nikupatie hizo picha.
Mhm. Mhm. Ehe.
Ni kama unawajua, uende unichafishie rada nikupe vitu zangu, uende unichafishie rada, sawa?
Mhm. Haina shida bwana chief.
Eh, acha nikuangalilie.
Mhm.
Ndio hao.
Huu mama
Eh.
huu mama si ni ule mwenye mtoto wake alikuwa amepotea.
Mhm.
Huu mama tunaweza mpata.
Unaweza mpataje?
Eh, tunaweza mpata.
Unaweza mpataje?
Mi nakutananga naye, mimi ni wa shughuli mingi, niko huku, niko huku, niko huku.
Ehe.
So mama kumpata naweza mpata.
Kiaje? Unaona, unajua unaweza mpata vipi?
Mimi si niko shughuli yangu naenda. Ni venye naweza tembea nikutane na mtu.
Ehe.
Sinajua huu mtu kitu nataka kutoka kwake.
Ehe.
Si ni hivyo hivyo tu nitaenda nijifanye mimi ni mtu mzuri, msamaria mwema, nimwambie nini, unaweza pata na hivyo si ndo tunaenda tu na yeye nikimaliza.
Eh. Eh, mwana wako.
Eh, huo mama kuna venye naweza maliza. Huyo hana shida.
Na hao wengine wawili utawapataje?
Hebu hao vijana wawili niwaone vizuri.
Ndio hawa.
Hawa nawajua. Kwanza huyu nilimdunga kisu nikasikia amepelekwa hospitali, baadaye akatoka.
Aha. Aha.
Hadi nilikuwa nimejaribu kumuua.
Wako kwa ofisi yangu.
Eh, nilikuwa nimejaribu kuwaua. Huyu namjua.
Oh.
Mm, nawajua bwana chief.
Sasa mimi nataka unisaidie.
Aha, aha.
Mimi nataka unisaidie pale penye unaweza wapata. Alafu kienda uniletee vichwa zao.
Bwana chief, usijali, usikuwe na wasiwasi.
Ehe. Sina wasiwasi, sina tahofu.
Usikuwe na mimi kwanza sitaki unipee hata shilingi moja.
Ehe. Ehe.
Hao wameishi kusumbua maisha yangu yote.
Ehe.
Huyo mmoja nilimdunga kisu, kisu ya hapa, akapelekwa hospitali.
Ehe. Ehe.
Bahati nzuri, bahati mbaya nikasikia alitoka.
Ehe.
Eh, nilipata fununu ametoka, ako anatembea.
Na ndio maana sasa tena nakuja kwa ofisi yangu tena eh.
Eh, nitashughulika nao venye kuko.
Oh.
Asikupe stress na hata sitaki hadi shilingi hadi moja.
Aha.
Mimi kitu tu ndaomba unipatie ni kitu ya kuni defense.
Aha. Unataka niku sawa, sasa mimi nataka nikutume wewe wamaliza, wewe uniletee vichwa zao hadi hapa.
Aha. Bwana chief, nakuambia hiyo si shida.
Aha.
Mi kitu tu naomba kutoka kwako, nipe silaha ya kujidefense yenye utanipatia, hata kama ni bunduki.
Aha. Unataka silaha gani? Bunduki niko nayo doi hapa, lakini kumbuka hii ni mali ya serikali, siwezi kupea uende nayo.
Aha. Bwana chief.
Lakini nitakusaidia kitu moja.
Mhm.
Nataka uende uniletee vichwa, mimi nitakupea kisu.
Mhm. Haina shida bwana chief, hii itanisaidia.
Eh.
Nakata vichwa nikikuletea.
Uniletee vichwa zote hapa.
Eh, nakuletea.
Na isipite eh.
Nadi, sitaki hata shilingi moja kutoka kwako. Sitaki.
Na isipite masaa kumi na mawili.
Haina shida bwana chief, nitakuletea.
Aha.
Hata utashukuru kwa kazi nzuri nimefanya.
Eh.
Mm.
Mimi nakasa uende unilete zile vichwa zote.
Aha.
Zote zikuja hapa.
Mzigo, mzigo.
Mzigo unaonaje?
Sawa.
Eh.
Eh, bwana chief, nimekumbuka kitu.
Aha. Aha.
Na sasa venye unanituma hivi na auogopi kuna kitu inaweza fanyika nikitoka ama niende hivi watu wazunguke hivi wakuja wakuvamie?
Mhm. Mhm. Ah, hiyo isikujalishe.
Mhm.
Ha, isikujalishe. Mimi ni mtu amejikinga bana.
Umejikinga kivipi?
Mimi ili venye wanakijiji nilichagua nikali hii kiti kwa chifu wa mamta hii.
Mhm. Mhm.
Mimi niko na mganga wangu personally kutoka Tanzania. Sasa mtaja jina ni mganga famous.
Mhm. Lakini bwana chief, niulize, unajua kuna wengine wanatakanga tu kudanganya watu Ili tu watumie pesa yako vibaya ama wakufanye, yaani kuwe maskini kabisa.
Aha. Aha. Hapana.
Unajua venye mi najua mtu akienda kukalia kiti kubwa lazima kuna venye inafaa ukuwe umejikinga.
Aha. Aha.
Juu maadui wanakuanga wengi.
Mimi nimejikinga kama president bana. Hiyo sikujalishe. Hakuna Kenya hata wakatupanda risasi. Wakatumia nini? Hakuna yenye inaweza niguza. Mimi niko sawa kabisa.
Ah, bwana chief.
Aha.
Lakini sasa unajua na wakienda wakuje na wanakijiji watu wengi wakuje wafike hapa.
Mhm. Hata kuja kwa elfu ngapi? Hakuna yenye inaweza niguza.
Kwanza hii kazi
Hata kunitumia mawe, hata kunitupia mawe hawezi.
na hii kazi ya uchifu umefanya kwa miaka ngapi kwanza?
Hawezi niguza for around 10 years.
Na hakuna kitu imewahi kukudhuru?
Hakuna kitu yenye nidhuru mimi. Mimi hata usiku nikatembea hivi, hakuna mtu anaweza niguza mimi.
Ah, bwana chief.
Hakuna hata kitu.
Na huo mganga mwenye unasema uko na hakika alikutengeneza vizuri?
Aha. Anatengeneza vizuri kabisa. Hata kuna vitu zenye alinipeanga natupanga kwa mfuko.
Mhm.
Hiyo hata ukafanya nini? Ah, huwezi fanya kitu.
Ah, bwana chief.
Aha.
Na sasa nikuulize kwa venye unasema wafanyikazi wako wamenini, wamekidnapiwa, wametoka na wameenda.
Aha. Mhm.
Nikuulize sasa, wewe kuna mwenye anajua ama?
Kujua si shida.
Mhm.
Kujua si shida mama. Sijali. Hiyo ni yangu personally, sawa? Yangu peke yake.
Mhm.
Sawa.
Mhm.
Juu acha nikwambie, yaani venye nilikalia hii kiti, ndio nilianza hii biashara yangu. Sawa? Ya kufanya hii shughuli yangu nafanyanga. Lakini uvibani kuna mwenye alinisaliti.
Mhm.
Na venye alinisaliti hakuna kitu anaweza nifanyia.
Alikusaliti. Mhm.
Hakuna kitu.
Sasa mimi acha niende nifanye juu chini, nitafute nikuletee.
Aha. Aha. Aha.
Mhm.
Au sana usikae sana. Siku mbili tatu usikae hata usiende chini ya masaa 12.
Sitakaa sana bwana chief. Sawa bwana chief.
Eh, na uharakisha kabisa juu wenyewe.
Acha niende haraka.
Yenyewe niko na haraka sana. Kuna mashughuli shughuli mingi mingi na sana yanafaa nifanye.
Aha. Aha.
Sawa. Usikawie sana.
Sawa bwana chief.
Eh.
Mimi naenda, acha niende alafu nikulete majibu.
Aha. Sawa.
Haya.
Hebu rudi kiasi, hebu rudi kiasi.
Aha, aha.
Na nikuulize, utawapata aje?
Aha. Bwana chifu usijali.
Aha.
Mimi nakuanga na shughuli mingi.
Mhm.
Na mimi tu ukiniambia kwanza naenda nitafutane na huo mama.
Aha. Kwanza huyo mama, huyo mama kwanza alikuwa mfanyikazi wangu.
Nikishatafutana na huo mama. Mhm.
After kuwa mfanyikazi wangu, akaenda akanisaliti tena.
Mhm. Mhm.
Sawa. Kumbuka mimi ndo nimeficha, mimi ndo niko na mtoto wake.
Haina shida bwana chief.
Mtoto wake alikuwa kwa ile container iko pale chini.
Mhm.
Sawa. Sasa huyo mama pia nataka niende kichwa yake. La.
Huo mama hana shida bwana chief.
Aha. Mhm.
Tutamtafuta tumpate.
Aha.
Eh, huo mama hana shida.
Utampata aje? Hebu kwanza nielezee kwanza utampata aje? Unajua watu sasa wako shughuli shughuli zao zao kadha wa kadha. Sasa nataka uniambie utampata aje?
Kwanza hiyo masaa mazuri.
Aha.
Chief, kila mtu akiwa kwa shughuli yake, kila mtu anashughulika kwa kazi anafanya.
Eh.
Mimi naenda najua kuna tutapatania na huo mama. Aja yako nione kichwa huo mama.
Mimi nataka hata hao vijana wengine wawili wenye unajua umechoma vitu zangu za muhimu sana kwa ofisi yangu.
Haina shida bwana chief.
Umechoma vitu zangu za muhimu zingine zile zilikuwa zinafaa ziende kotini kesho, lakini umeshazichoma zote.
Bwana chifu, hao vijana wasikusumbue kichwa.
Aha.
Ninawajua vizuri. Wameishi kunisumbua, wameishi kunisumbua. Si nikwambia kuna mmoja wao nilimdunga kisu akapelekwa hospitalini.
Mhm.
Venye alipelekwa hospitalini nasikia alishapona akatoka.
Mhm.
Usijali, hao vijana nawajua vizuri. Nawajua kabisa, wameishi kunisumbua.
Lakini aha.
Kwanza hao vijana wameua wafanyikazi wangu karibu wote.
Mhm. Mhm.
Nimebaki hivi peke yangu bwana chief.
Mhm.
Sasa hao wasikusumbue kichwa.
Ah, asante sana.
Mhm.
Asante sana dada. Mimi naona wewe ndio unaweza saidiana. Unaona mimi naweza kupea hadi kazi kwa hiyo ofisi yangu pia ufanye.
Bwana chief, hiyo haina shida.
Aha. Aha.
Mimi hao vijana lazima tuwapate. Wametusumbua sana, wametusumbua. Na hata hivyo isitoshe, lazima tu tuwatafute tuwalete kuficha nini evidence.
Eh, hivyo.
Kwa sababu watakuharibia maneno zako huku.
Eh.
Wanakijiji wanakujua wewe kama chifu umekalia hapo, na kazi yao ni kuwasikiza na kuwasaidia venye wanataka.
Eh. Hizo mimi ni video kiongozi wa hii mtaa.
Mhm.
Si unajua tu. Mwana kijiji unaniamini.
Najua bwana chief.
Vitu mingi nimefanya. Hii mtaa ilikuwa haribifu. Mama imekuwa sasa hii. Isipokuwa ni venye tu nataka kuniharibia mood.
Na sasa
Enyewe. Ha. Siongei sana.
bwana chief, sasa ndo nakuambia itabidi hao vijana tuwapate, tuwamalize.
Aha. Mhm.
Tufiche hiyo evidence yote. Juu si unajua tu wanadamu venye wanapenda kuchafulia watu jina.
Eh.
Hakuna binadamu mwenye anatakianga mtu mazuri.
Mm.
Hasa wakiona umekalia kitu na unajua hii kiti yenyewe ni ya kuleta maendeleo katika hii kijiji, watakupiga vita hadi uwezavyo.
Hii sikujalishe. Hakuna kenye unaweza fanya. Si nimekuelezea hapo mbeleni. Hakuna kitu unaweza fanya.
Na bwana chief, sasa pia mimi kazi yangu yenye nafanya, nikienda nikushughulikie kurudi vizuri, unaweza pia mimi nionyeshe huo mganga, pia mimi nijilinde afadhali.
Aha. Eh, niko na namba yake. Naweza mpigia pia kutengeneza. Hakuna mtu ataja kuguza.
Ama umpigie kwanza nitengeneze, alafu niende shughuli zangu sasa.
Mambo ya kumpigia saa hii, wacha kwanza, wacha kwanza tumalize shughuli yetu, alafu sasa tukishamaliza tumpigie simu tumwambie akuje, sasa pia kutengeneze.
Aha. Lakini bwana chief, sasa niulize, na nikienda hivi juu unajua tu watu waaminikangi, na hata hivyo hao wafanyikazi wako wenye wameshikwa senye huku kuwa au juu wameenda huko mbele wakasema nini, ujui ni nini wameenda kusema kukuhusu, ama ujui maybe wameenda wakatoa stori zako za huko.
Ehe. Mm. Mhm.
Mimi ni kwetu naenda tusikie watu wengine wamekuja hata wenye wajui.
Ah, isikujalishe. Mimi naenda kupea kitu kenye ukienda hakuna mtu atakuguza. Shika hii kitu uweke kwa mfuko yako.
Na sasa bwana,
Hakuna mtu atakuuliza kitu. Hiyo ni kenye nilipo na mganga, nikienda hivi kwa barabara, niko na kwa mfuko. Pia nimekusaidia. Hakuna mtu atakuguza na kitu.
Na sasa bwana chief, hadi kama unanipatia hii, unajua saizi kumekuwa na nini mingi, maneno mingi, unasikia hawa watu wamekuja wamejifanya ni afisa wa polisi, wamebeba huyu wameenda.
Aha. Aha. Na nini?
Niambie nikienda hivi, watu wazunguke hivi watokeze huku wakwambie, ah, bwana chief, sisi tunafanya katika serikali sijui nini, tumetumwa nini. Sasa hapo chief tutafanyaje?
Niko na zingine mingi nimeweka kwa mfuko, ndio maana hakuna kitu inaweza nifikia.
Ehe. Ah, bwana chief, kwa nini mimi imani yangu inaniambia hapana?
Niko kabisa kabisa. Ah. Tena umeweza kukata moto tena?
Si moto bwana chief.
Aha.
Unajua kuna haja nikuambie sawa, lakini nasikia nafsi yangu inakataa tu kwenda.
Aha. Usikate tamaa. Nakwambia hapa ndo mimi hapa nakwambia mimi na wewe ndio unaweza nisaidia peke yake.
Bwana chief, sijakataa, siwezi kataa tamaa mimi.
Aha. Aha.
Niko kazi.
Aha.
Na unajua tu pia kupata kazi ni ngumu.
Aha.
Na kazi yenye unaenda ni kurisk. Mimi sitambui yenye itanipata inipate tu.
Eh, sio unajua tu hii biashara yenye nafanyanga?
Haina shida bwana chief.
Eh.
Mimi hiyo inipei wasiwasi.
Usikupe wasiwasi. Si nimekupea kitu ya kujikinga. Hakuna mtu atakugusa. Hata kuuliza hata swali. Utaenda tu uende shughuli zako ufanye kila kitu, hakuna mtu atakuuliza swali.
Na sasa
Hata akikutupia mawe haitakuguza. Ukitupiwa risasi haitakuguza.
haya bwana chief, na sasa nikuulize ndo niende.
Aha. Mhm.
Hizo vitu zako zenye zilichomwa, vitu muhimu sana zilikuwa hapo.
Mhm. Ni vitu muhimu sana kabisa. Faili zangu na makala zangu za muhimu, hadi makala zangu za shule zilikuwa hapo, zilichomwa zote. Lakini si nimekuonyesha picha?
Haina shida bwana chief.
Mhm.
Umenionyesha picha. Hao vijana wawili hata hao usiweke kwa akili.
Mhm.
Hao nawajua. Mimi mwenyewe nimepata njia ya kufanya revenge. Nilikuwa nimetamani venye nitafanya revenge, lakini hadi nikaa Mungu amepitia tu kwako.
Na niliona kitambo kuna kifaa.
Hao wawili hii kisu inaenda ni kuwachinja.
Aha. Aha. Eh, wasije wote vichwa uniletee.
Hakuna kubahatisha.
Eh.
Yenye itatokea itokee, itokee tu.
Eh. Na usahau isipite chini ya masaa mangapi? 12.
12.
Eh.
Haina shida bwana chief.
Eh.
Acha niende niangalie alafu nirudi.
Eh. Sawa. Usikae sana, na kama ndio urudi haraka, malize shughuli.
Aha.
Sio biashara zinafanyanga. Hadi ikifika hiyo masaa ingine inafaa nienda airport. Tena safirisha mizigo ingine.
Na bwana chief, na hauna mzigo ingine nifanye nikienda nayo
Eh. Hapana, mzigo ni zangu peke yake.
bwana chief?
Eh.
Na sasa mi kuenda tena naona ama hii shughuli nifanye kesho bwana chief.
Hapana, hii shughuli nataka kumaliza leo peke yake. Niko na leo peke yake tena kesho hiyo masaa ingine niende airport, nisafirisha mizigo ingine.
Bwana chief, acha nikuambie, hii shughuli ni mzuri kufanya usiku.
Eh.
Si usiku kila mtu anakuanga amelala.
Hapana, mambo ya usiku hapana.
Usiku na mzuri bwana chief.
Usiku ni kwa wachawi hapana.
Siko wachawi bwana chief.
Aha.
Unaona hii shughuli ukifanya usiku, kila mtu atakuwa amelala.
Aha.
Mimi hata nikitoka hapa nijue mtu fulani anakuanga mahali fulani niende. Bwana chief, nibishe tu mlango vizuri afungue. Mimi naingia namaliza. Nachukua kichwa yangu naeka kwa gunia naenda kwingine namaliza bwana chief. Hiyo ndio itakuwa masaa mzuri usiku bwana chief.
Hapana. Hapana, wewe kumbuka pia mimi ikifika saa 10 inafanya dai hapa nisafirishe mzigo.
Bwana chief, wewe fanya hivi. Hiyo mzigo yako nipe niende nayo.
Hapana, mzigo wewe nayo.
Mimi mwenyewe Bwana chief, nitajua kwenye mimi mwenyewe nitaweka hiyo mzigo.
Hii ni mzigo yangu bana. Hii ni mzigo yangu bana.
Usiku nifanye hiyo shughuli.
Hapana, mzigo wewe ninayo.
Alafu baadaye nikuambie kwenye utaenda uweke tu hiyo mzigo yako iende na airport. Si turudi kaa tushamaliza na huku.
Wewe hujaruhusiwa kwenda na mzigo. Wewe nimekwambia hivi, enda umalize hii shughuli, alafu ukishamaliza wewe come.
Bwana chief. Bwana chief, nakuambia hii shughuli tufanye usiku.
Hapana.
Saizi ni mchana.
Nimekuambia.